Namna anapopata baraka na mimi ndo natoa hivyo hivyo. Kwa maana mwaka jana nilitoa Tandale, lakini siku ya leo nimetoa Tandale, nimetoa Kariakoo, nimetoa Kilungule, nimetoa Morogoro kule Mtoni, wilaya zote. Kwenye jimbo la Bostani kule nimetoa pia Kigoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki, labda wakati mwingine nitatoa Tanzania nzima. Taratibu taratibu, siwezi kusema nina uwezo mkubwa, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu ninachokipata na kula na wenzangu.
Panda juu wapi?
Kwenye kutoa changamoto lazima zitakuwepo, kwa sababu kibinadamu kila mmoja anatamani kupata haraka na wengine anaamini labda pengine atachelewa kupata na nini, lakini sisi tuliweka utaratibu ambao katika siku ambayo tumejitahidi kuwafikia wengi ni leo. Leo tumejitahidi kila mtu afikiwe, kila mtu mpaka wengine wakaanza kurudia. Ndio maana hata tulivyoondoka hujasikia malalamiko sana.
Sawa, lakini ulisema pia unatamani Idi inayokuja wewe tayari umeoa. Imekuwaje tena swala la ndoa?
Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Kwa hiyo nikipangiwe pengine hata kabla hata hili nyingine haijafika nitakuwa nishaoa inshallah. Unajua sisi ni binadamu na hatuwezi kuishi milele duniani. Kwa hiyo lazima kibinadamu tujiandae kesho yetu. Na tusiwe watu tusiendekeze sana kujikweza na kujua kama sisi ni bora kuliko wengine duniani. Kuna leo na kuna kesho. So tunapopata wakati tujitahidi kutengeneza kesho yetu. Hata kama kwa wengine wataona bwana katengeneza kile, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anahesabu. Hata ukitoa kidogo sio lazima uone kikubwa. Hata hapo watu wawili watatu, Mwenyezi Mungu anakuona nia yako. So kwa vijana wenzangu, kwa wanamuziki wenzangu, tuwe tuna nia tu ya kidogo tunachokipata tuwape na wenzetu. Kuna leo na kesho. Hatuwezi kuishi muda mrefu, tutakufa tu, tupende tusipende. Sasa kwenye kufa lazima uache alama watu kukumbuka. Usipende tu tukumbuke kwa miziki yetu, tukumbuke na mazuri yetu.